Felt this way. I cannot explain how my life's changed.
Naitwa Lydia Mwakyoma. Kwa kweli leo ni siku ya baraka sana kwangu, na siku ya leo najisikia vizuri sana, na pia namshukuru Mungu aliyeniwezesha kufikia hii siku ya leo. Pia nawashukuru sana wazazi wangu kwa sababu walinilea tangu nikiwa mdogo na mpaka sasa hivi naenda kuanza maisha ya ndoa. Kikubwa naombea tu Mungu awabariki na azidi kuwapa maisha marefu. Mara ya kwanza kukutana na mchumba wangu, yaani hiyo siku sitaka niisahau kwa sababu tulikutana kanisani. Kwa sababu kwanza mimi hapa nina huduma ya uimbaji, na yeye pia anapiga mziki vile vile, ana huduma pia ya kuimba. Baadaye ndo akaja akanifuata akaniomba namba zangu.
I love you most when we share a place of special good times together. It seems like our love can't get much better. No, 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 no. 'Cause we were as close as two could be. I knew love could last forever. We're more than just lovers. We're good friends. And even if our love
Ninajisikia vizuri siku ya leo ya tarehe 13. Mungu amenijalia, nimepata mwenzi wangu wa maisha. Nampenda sana Lydia, nitaishi naye kwa amani, nitampenda siku zote, nitamlinda kwa sababu ni ubavu wangu.
Kwa jina mimi naitwa Mama Eriki. Napenda kuwashauri watoto wangu ambao ni James pamoja na Lydia kwamba hatua wanaoianza sasa ni hatua nyingine. Sasa hivi wanakuwa mume na mke, na katika ndoa kuna mambo mengi watakayokutana nayo. Kuna kukoseana, lakini pale wanapokoseana mmoja ajue kwamba nimemkosea mwenzangu, na pia hashuke na kumuomba mwenzake msamaha. Na ndoa kama ndoa, neno dogo sana msamaha au nisamee huwa linampa mtu hatua nyingine. Na kwenye ndoa mabishano yasiwepo, zaidi sana wamwangalie Mungu, zaidi sana maombi, wakae mbele za Mungu, kwa sababu kwenye ndoa ndipo shetani huwa anajidhihirisha sana. Lakini pale wanapokaa wakimwangalia Mungu na kumuomba Mungu, mimi nadhani kwamba ndoa yao itakuwa salama. Ni hayo tu nawasihi.
Naitwa Godson Wilson Nanyaro. Ninamshukuru Mungu kwa siku ya leo kwa ajili ya James pamoja na Lydia. Ni siku ambayo tulikuwa tukiomba kwa Mungu kwa muda mrefu, lakini namshukuru Mungu kwa sababu ni mwaminifu, ametupa kuiona siku. Ninachowashauri wana James pamoja na Lydia wasiache kumwomba Mungu. Najua safari wanayoianza ni ngumu, lakini wakiwa na Mungu itakuwa ni safari rahisi. Nawatakia maisha mema, Mungu awabariki, waende wakaongezeke kama mchanga wa baharini.